Tulikuahidi kuwa leo tutaendelea na kisa cha mtoto aliyetekwa na watu wasiojulikana na kisha kujinasua mwenyewe kutoka mikononi mwao na kujisalimisha hadi kituo cha polisi na kuokolewa. Utakumbuka binti huyo aliwatoroka watekaji na kufikia kituo cha polisi kidogo cha Buguruni. Wazazi sasa walipataje taarifa? Ungana nasi.
Uligunduaje kama mwanao hajarudi nyumbani?
Huyu mtoto huwa anakaa kwa bibi yake. Mawasiliano, mama mkwe wangu akapiga simu kwa mume wangu. Piga simu, mtoto mpaka sasa hivi hajafika. Bwana akanipigia simu, Mama Hairati, hai kashafika hapo nyumbani? Nikamwambia kufika nyumbani bado hajafika. Mara punde kidogo alikuwa yuko mazoezini. Akatoka mazoezini akaja
Nani alikuwa mazoezini? Baba yake.
baba wa mtoto. Alipofika pale akaniuliza mtoto yuko wapi? Amefika mtoto? Nikamwambia kwa kufika kwa hapa mimi sijamuona. Hajapatikana. Nikamwambia basi mpigie simu maana treni inakuwa kuna muda inakuwa inasumbua. Kupiga simu mama mkwe akasema bado hajafika. Nikatoka mimi mpaka kwa mwalimu wake.
Shuleni.
Mwalimu yuko jirani, hayupo mbali na pale kwangu. Hivyo fika pale nikamuuliza mwalimu, mimi mwanangu mpaka dakika hii sijampata bado. Aliposema vile akasema, mimi nimeletewa begi. Umeletewa begi? Mimi mbona taarifa sina? Akasema alimwachia mwanafunzi mwenzie begi pale. Alipomwachia mwanafunzi mwenzie yuko kaenda toilet.
Leo tumefika shuleni kwa mtoto aliyetekwa, ambapo tulitaka kujua ilikuwaje hadi wazazi wa mtoto huyo kuto kupewa taarifa ya kuwa mtoto haonekani, ili hali muda wa shule ulishapita pasipo mtoto kuonekana.
Nimepata taarifa za kupotea kwa mtoto katika mazingira ya kutatanisha. Wazazi wake wanaeleza kwamba mtoto huyo alitekwa kwenye pembezoni mwa eneo la shule muda wa kwenda nyumbani.
Labda tangu mmeanza katika shule hiyo, kuna tukio lingine kama ile ambalo limewahi kutokea?
Haijawahi kutokea tukio lolote na sijawahi kusikia historia yote mbaya katika eneo hili, wala sikuwahi kuona wazururaji muda wote wa masomo, tunapoingia mpaka tunapoondoka.
Ulinzi ukoje katika shule yako?
Wakati wa masomo tunalinda sisi, na tunapoondoka mlinzi wa shule yupo.
Vipi hali ya mtoto mwenyewe ikoje? Huyu hapa ni baba wa mtoto aliyetekwa.
Kwa hiyo maelezo ya mwalimu nilipopata pale nilitosheka. Kuanzia pale ilibidi nielekee kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa. Baada ya kuelekea kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa, polisi pale kwa bahati nzuri walipiga radio call kwa sababu maelezo yangu niliyoyatoa yakawa kidogo yana ukina fulani hivi na msisitizo. Kwa hiyo swala la mtoto kutekwa sio swala jepesi. Kwa hiyo ilibidi mimi nitoe taarifa pale, mtoto wangu sijamuona. Polisi walivyopiga radio call, ikafikia kipindi walipokea. Baada walipokea watu wa Urafiki, kituo cha polisi Urafiki. Nikaambiwa huyu mtoto yupo kituo cha polisi Urafiki. Kwa hiyo baba yake kama yuko hapo, kama upo na wazazi wake mwambie aje hapa atamkuta. Kwa nikatoka na pale usiku kiasi saa 3 sasa. Bado niko Kitunda. Nilipotoka na pale mpaka Urafiki, mishare kama saa 4:30 ndo naenda kumkuta binti yangu. Sikuamini macho yangu. Nimepeleka amana. Majibu kwa mujibu wa mama yake ananiambia majibu yako vizuri, japokuwa sijaona ile karatasi, naona, lakini ananiambia majibu yako vizuri, na kwa mujibu wa daktari amemwambia ni mchafuko wa damu tu, kwamba kwa kitambaa nahisi labda pengine alichofunikiwa kile ndio kilisababisha mchafuko ule wa damu. Kwa hiyo amepewa huduma japokuwa bado sijamuona, na mimi ndo niko huko kwenye mihangaiko.
Tutaendelea kufuatilia kisa hiki hadi hapo polisi watakapokamilisha uchunguzi wao.